Na milango yote au na moja fungua.
Fungua tu moja.
Yaani kama mzee Ndassa ndio kamaliza sasa. Maisha yake. Tunabaki sisi tunafanya wapi?
Mwezi wa sita.
Tunapofunga mwaka wa bajeti tufunge na hii biashara tumalize. Tuachane na hii biashara. Tufunge na mwaka wa bajeti. Tuanze biashara zingine. Maliza bwana.
Tutapigana.
Maliza hii maana sasa utakuwa kila saa unafikiria tu, unafikiria jengo moja tu mwaka mzima. Maliza hii tuanze vingine.
Sawa.
Hii tufunge tarehe 30 mwezi wa 6, tunapofungua bajeti mpya tunakuja kuzindua hapa. Tunamleta waziri mkuu au mwalimu, rais akipita huku tunampitisha. Tunamaliza.
Kimsingi hii ni jengo la OPD, jengo la wagonjwa wa nje. Sasa tumelijenga, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI walituletea fedha milioni 200 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa jengo la wagonjwa wa nje la zamani, lakini kama mlivyoweza kuona pale ni jengo chakavu. Sasa tukafikiri kwamba sio busara kuweka hizi hela tena kwenye majengo ambayo kwa kweli tungestahili kuyaboresha zaidi. Tukiweka pale hata ukarabati wenyewe usingekuwa unaonekana vizuri. Kwa hiyo kilichofanyika sasa, tuliamua kuleta zile milioni 200 tukazijenga hapa, ndio kama unavyoona. Of course tuliwasiliana na wizara na wao wakaahidi kwamba watatuongeza fedha nyingine ili tuweze kujenga hili jengo lote. Lakini pamoja na kuendelea kusubiri hizi fedha za wizara, hatujakaa hivi hivi. Tunaendelea kuleta fedha za mapato ya ndani na zile fedha za cost sharing kutoka hospitali, tunaendelea kufanya kile kinachowezekana. Lakini kama umesikia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametushauri kwamba vyovyote tutakavyofanya tujitahidi kwamba hili jengo kabla ya mwaka wa fedha huu kuisha, basi angalau lile limekwisha ili anze kutoa huduma kwa watumishi pale kama unavyoweza kuona, lakini pamoja na wagonjwa, sababu jengo tulilonalo kwa sasa hali yake sio nzuri sana. Kwa hiyo mimi sipendi kukata tamaa, mimi naamini kwamba tutakaa na wenzangu, tutafanya kila linalowezekana kuona kwamba tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili jengo hili lianze kutoa huduma kwa maslahi ya wananchi. Wengi wanahangaika, jengo letu la zamani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutapigana, tutafika tutakapofika, lakini lengo letu ni kwamba tunataka kwamba watu wawe wamehamia hapa kufikia mwezi wa 7.